Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri Qur'an Karim, leo tunaingia katika sura ya 8, Suratul Anfal, yenye aya 75, yenye aya 75. Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza Muhammad kuhusu ngawira. Ngawira ni mali ambazo hupatikana kutokana na maadui baada ya kupambana nao kivita na kushindwa. Wakati wa nguvuni baadhi yao wengine wakauliwa, mali zao zinaitwa anfal. Qul, waambie, al-anfalu lillahi, anfalu asinitafute mwenyewe. Mwenyewe ni Mwenyezi Mungu wa Rasulu na mjumbe. Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio wenye madaraka ya kumiliki ngawira. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Kwa hivyo basi nyinyi ni wajibu wenu kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata maagizo yake, na mtengeneze mazingira ya kati yenu. Mwatulize watu kiimani, mwatulize watu kwa kinaa na kutosheka. Wa atiu Allah wa rasulahu, na mtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Kila atakachokupeni mpokee, na atakachokuzuieni mtosheke. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu huogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa kwao aya zake Mwenyezi Mungu za Qur'ani, zadatuhum imanan, huongeza wao imani. Wala rabbihim yatawakkalun, na kwa mlezi wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanategemea. Alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, waumini wa kweli ni wale wanaodumisha kutekeleza sala tano za vipindi, na miongoni mwa riziki tulizowaruzuku wanatumia kwa kiasi mahitaji yao, na wengine wakitoa sadaka kwa saidia wenzao wanahitajia. Ulaika humul mu'minuna haqqan, Mwenyezi Mungu anasema hao basi wenye sifa hizo ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wameshathibitikiwa hao na daraja za juu, vyeo vya juu mbele ya Mola wao. Wa maghfiratun wa rizqun karim, wameshathibitikiwa wao na msamaha na riziki nzuri za kudumu peponi. Ya Muhammad, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi. Hukumu hii baadhi yao wataichukia ya kuzuiliwa kupata ngawira wale watakaozuiliwa, lakini hiyo ndiyo tabia ya nafsi. Kama alivyokutoa Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi wako mimbaitika, kutoka nyumbani kwako, bila haki, kwa ukweli, kwenda kupambana na maadui hao. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, pamoja na kwamba kikundi katika waumini kilikuwa na kuchukia kitendo hilo la kutoka wewe pamoja na wao kwenda vitani. Yujadilunaka fil haqqi, wanakujadili wanakujengea hoja katika mambo ya haki, baada ma tabayyana lahu, baada ma tabayyana, baada ya kushakudhihiri ukweli. Wamekuwa wao kaannama yusaquna ila almaut, kama kwamba wanakumbwa kupelekwa kwenye kifo, wa hum yanzuruna, na huku wakiona. Hiyo ndiyo hali ya ubinadamu. Wengi wengi wa binadamu wako katika hali hiyo. Lakini usijali, wewe endelea na msimamo wako wa kweli kufuatana na maelekezo ya Mola wako. Mwenyezi Mungu anawasumbulia Waumini Waislamu waliokuwa katika nchi ya Madina, hapo pale ambapo waliporidhishwa kwenda kupigana jihadi, na wengine wakawa wanawoga, Mwenyezi Mungu akawapa ahadi mzuri ya maagano ya kupata mafanikio. Ndipo anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 7 ya sura hii, wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn, kumbuka pale alipokuahidini Mwenyezi Mungu mmoja kati ya mambo mawili, annaha lakum, kwamba moja wapo katika mawili hayo yatakuwa ndio lenu. Moja ni kupata vita, mapambano makali na makafiri. Moja ni kupata ushindi, mkapata ngawira. Watawaduna, na nyinyi mkawa mnatamani tu, mnatamania anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, kwa lile lililokuwa halina tabu, lile halina ugumu wowote, liwe ndio lenu. Lakini wayuridu Allahu an yuhiqa alhaqa, aka Mwenyezi Mungu anataka kuuthibitisha ukweli kwa mitihani, bikalimatihi, kwa maamrisho yake, wayaqta dabira alkafirin, na kukata uendelezo wa kikafiri, mzizi unaoendeleza ukafiri au katilie mbali. Na asingeweza kufanya hivyo Mwenyezi, singewezekana kufanya hivyo pamoja na nyinyi kupata mafanikio ila kwa kuingia katika mapambano. Hivyo akakuamrisheni Mwenyezi Mungu muingie katika mapambano pamoja na maadui. Liyuhiqa alhaqa, ili audhihirishe ukweli, wa yubtila albatila, na udhihirishe abatilishe upotofu. Walau karihal mujrimun, ajapo kama watachukia makafiri, ajapo kama watachukia washirikina, ajapo kama watachukia madhalimu, ajapo kama watachukia majoga. Idh tastaghithuna rabbakum, Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni pale mlipokuwa mkimtaka nusura Mola wenu mlezi wenu, fastajaba lakum, akakukubalieni kwa kuambia anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Mwenyezi Mungu akakwambieni mimi nitakupeni msaada wa kivita kwa kupelekeeni maaskari 1000 wa kimalaika watakaokuja kikundi baada ya kikundi, kikosi baada ya kikosi. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, na hakulifanya Mwenyezi Mungu tendo hili la kukupelekeni vikosi vya kimalaika isipokuwa ni kukufurahisheni tu. Walitatma'inna bihi qulubukum, na ili zitulizane kwa kutegemea hilo nyoyo zenu. Lakini ukweli wa mambo, ushindi wenu si kwa hao malaika. Waman nasru illa min indillah, haukuwa ushindi isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenyewe peke yake na ni mwenye hekima. Anajua apange vipi, aanzie vipi, amalizie vipi. Idh yughashikumun nuasa, kumbukeni pale mlipokimbia, mlipotimuliwa na makafiri mkakimbia, mkachawanyika. Baadhi yenu kule mlikokwenda mkajificha, akakufunikisha usingizi, akakugubikeni usingizi. Usingizi huo amanatan minhu, ukakupeni amani na utulivu kutoka kwake. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na akateremsha juu yenu kutoka upande wa mbinguni maji, mvua. Liyutahhirakum bi, ili akutaharisheni kwa maji hayo. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na aondoshe mbali uchafu wa shaitani alioingiza katika miili yenu na nyoyo zenu. Waliyarbita ala kulubikum, na ili atie malhamu na mshikamano juu ya nyoyo zenu. Wayuthabbita bihi alaqdam, na pia azithibitishe kwa maji hayo nyayo zenu juu ya mchanga. Kwa sababu mchanga mkavu unachopeza, lakini mchanga ukipata maji unashikamana, mtu anaweza kutembea vizuri katika mchanga ulioroa. Si sawa sawa na mchanga uliokuwa wa jua, uliopigwa na jua kali.
Idh yuhi rabbuka, kumbuka Muhammad pale alipoleta ufunuo Mola wako mlezi wako, akapeleka ufunuo ila malaikati, kwa malaika, akawaamrisha kwa kuambia malaika hao, anni ma'akum, mimi niko pamoja nanyi, fathabitu alladhina amanu, nendeni mkawathibitishe mkaunge mkono waumini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, nataka niingize katika nyoyo za makafiri woga. Fadribu fawqa al-anaq, nendeni mkawapige kwenye shingo zao, kwenye vichogo. Wadribu minhum kulla banan, na wapigeni katika kila kiungo. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, hayo yote ni kwa ajili ya kwamba wao wamemwasi Mwenyezi Mungu, mkwenda kinyume na Mwenyezi Mungu rasuli na mjumbe wake. Wameyushaqiqi Allah, na yoyote mwenye kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu wa rasulahu na mjumbe wake, fa inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali kwa kuadhibu watu kama hao. Dhalikum fadhukuhu, hiyo basi pambaneni na adhabu hiyo, muionje adhabu hiyo. Wa anna lilkafirina adhaban nar, na isitoshe sio ya mwisho hiyo adhabu hiyo, makafiri watapata adhabu ya moto. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, kuwepo kwake na mkaamini malaika na vitabu vyake na mitume wake, mkaamini siku ya mwisho, mkaamini uwezo kuwa ni wake Mwenyezi Mungu, uwezo makadirio ya kheri na shari. Idha laqitumul ladhina kafaru, kama ni wenye kusifika na imani kama hiyo ndio kushaeleza hapo, basi mtakapokutana na makafiri zahafan, wakiwa na makundi wanabururana kwa wingi, fala tuwalluhumul adbar, msije mkawapa mgongo mkakimbia, siwape mgongo kabisa. Waman yuwallihim yawmaidhin, mtu yoyote atakayethubutu kuwapa mgongo makafiri siku kama hiyo, duburahu, akawapa mgongo kwa kukimbia, ila mutaharrifa, isipokuwa iwe anageuka kwa trick, kwa ujanja, likitali wa kivita, au mutahayizan, au kwa ajili ya kujikusanya, ila fiatin, kwenye kikundi chake. Atakayekuwa atafanya hivyo hakuna tatizo, lakini atakayewapa mgongo kwa kukimbia, faqad baa bighadabin min Allah, atakuwa amerejea na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wa ma'awahu jahannamu wa bi'sal masiru hiya, na makazi yake ni moto wa Jahannam, na mahala pabaya kabisa atakaporudia mja huyo ni hapo motoni. Falam taktuluhu, msije mkajigamba kwamba mmewaua maadui makafiri, sio nyinyi mliowaua. Walakin Allah qatalahu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Wa maramaita, na hukuwa wewe mwenye kulenga mchanga mwe Muhammad. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua mchanga akaurusha, wakawaingia machoni, ukawaingia machoni makafiri wote, wakawa wanajipangusa macho, wanaficha macho tu, Waislamu wakapata nafasi ya kuwacherenga kwa panga zao. Sasa Mwenyezi Mungu anawasumbulia Waislamu hapa, au anawatambulisha uhaki kwa mambo yalivyo. Wa maramaita, hukuwa wewe kulenga mchanga ule, idh ramaita, pale ulipolenga, walakin Allah rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyelenga. Waliyubli almu'minina, alifanya hivyo Mwenyezi Mungu ili kuwapa mtihani waumini, minhu, kutoka kwake, balaan hasana, mtihani mzuri wa kuwaneemesha neema ya ushindi, ili kuangalia watashukuru kiasi gani. Inna Allaha samiun alim, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Dhalikum, hayo basi yote yaliyotendeka, wa anna Allaha huwa muhinu kaidil kafirin, ni kwa maksudi na lengo la kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyadhalilisha mipango ya makafiri. Mwenyezi Mungu Mipango yake ni kuwadhalilisha na kupotosha kabisa na kufutilia mbali uwezo mipango ya makafiri. Ukiona kwamba Waislamu wa leo hawapati msaada kama huo, ni kasoro walizonazo wenyewe Waislamu, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu hairudi wala haigeuki. Mwenyezi Mungu kama alivyotoa ahadi ya kuwapa ushindi Waislamu, basi anawapa tu. Ukiona Waislamu hawakupata ushindi katika mapambano yoyote, basi ujue kwamba kuna makosa waliyofanya, kuna kasoro walizonazo. In tastaftihu, na kama mtataka msaada wote, faqad ja'akumul fath, basi msaada ushakujieni, uko tayari. Wa in tantahu, na mkikoma kufanya uoga na ukhiana na unafiki, fa huwa khairul lakum, hiyo ndio jambo la kheri kwenu. Wa in taudu, na kama mtarudia tena kufanya mambo yenu ya ukorofi, uoga, na sisi tutarejea kukutieni adhabu. Walan tughni ankum fi'atukum shay'a, na wala hutakusaidieni wingi wenu chochote, walau kathurat, hata muwe wengi kiasi gani. Wa anna Allaha mahal mu'minin, na hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah kwa nguzo sita zote za imani, atiu Allah wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, wala tawallau anhu, wala msipe mgongo, wa antum tasmaun, wakati nyinyi mnasikia mnaambiwa. Wala takunu, wala msije mkawa kalladhina qalu samina wa hum la yasmaun, msije mkawa kama wale waliosema tumesikia na kumbe hawana wanachokisikia. Inna sharra dawab, hakika wanyama wabaya, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, as-summul bukum, ni viumbe ambao viziwi na mabubu. Viziwi hausikii ukweli, mabubu hautamki ukweli, hautamki ukweli. Alladhina la yaqiluna, ambao hata akili hawana. Walau alima Allahu fihim khaira, na kama Mwenyezi Mungu aliona ndani yao imani, la asma'ahum, angaliwasikilisha, angaliwafanya wakasikia maelekezo yake Mwenyezi Mungu. Walau asma'ahum, lakini kwa kuwa hamna ndani ya zao imani, hata wakisikilishwa, hata akiwasikilisha vipi, latawallau wa hum muridun, wataizipa mgongo amri zake Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni wenye kuziepuka, kuzizingatia na kuzifanyia kazi. Katika aya ya 24 asema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini Mwenyezi Mungu, isajibu lillahi wa lirrasul, uitikeni wito wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, idha da'akum lima yuhyikum, atakapokulinganieni akakuiteni kwenye sababu za uhai wenu wa milele. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, na mjue kwamba Mwenyezi Mungu amezingira kati ya mja na moyo wake. Wa annahu ilayhi tuhsharun, na kwamba nyote mnaotaka na msiotaka kwa Mwenyezi Mungu mtukusanya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, na ogopeni mateso ambayo hayatowafika wale makafiri peke yao. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wadhkuru idh antum qalilun mustadhafuna fil ardh, kumbukeni pale mlipokuwa katika nchi ya Maka ni wachache tu nyinyi waumini, wenye kudhalilika na kusononeka katika nchi ya Maka. Takhafuna an yatakhatafakum an-nas, mkawa mnaogopa wasije wakakunyakueni watu wa ghafla. Faawakum wa ayyadakum binasri, akakukimbizeni Mwenyezi Mungu na akakutieni nguvu kwa ushindi wake kwenu, kwa ushindi wake kuwashinda makafiri. Warazaqakum min at-tayyibat, na akakupeni riziki za halali, la'allakum tashkurun, ili mumshukuru.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, la takhunu Allah wa rasul, msimkhini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Watakhunu amanatikum, ikawa ni sababu ya kuzifanyia khiana amana zenu. Wa antum ta'lamun, na hali nyinyi mnajua. Katika aya ya 28 anasema Mwenyezi Mungu, wa'lamu, jueni, annama amwalukum wa auladukum fitna, jueni ya kwamba mali zenu watoto wenu ni mtihani kwenu. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na Mwenyezi Mungu mbele yake kuna malipo matukufu kwa yule ambaye atawalewa vizuri watoto wake au ataitumia vizuri mali yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in tattaqullah, endapo mkamcha Mwenyezi Mungu anapostahiki, kwa kumtii bila ya kumuasi, kumwamini bila ya kumkufuru, yaj'al lakum furqana, atakufanyeni nyinyi ufafanuzi wa kubagua haki na batili. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na atakufutieni yote madhambi yenu. Wa yaghfir lakum, na atakusameheni yote makosa yenu. Wallahu dhul fadlil azim, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila tukufu. Wa yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale makafiri wa Maka walipomlia njama, walipokuwa kula njama kutaka kumvamia, kumua kwa ghafla. Kumbuka Muhammad wakati walipokufanyia njama makafiri, liyuthibituka, ili wapate kukufunga wewe, au yakutuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakuhamishe nchini Maka. Wayamkuruna, wao walifanya njama hizo na fikra hizo na wakibuni mipango hiyo, wakitafuta mipango mbalimbali ya itakayowezesha kufanya hilo moja katika matatu hayo, lakini hawana habari. Wayamkurullah, Mwenyezi Mungu anazifuatia njama zao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mwema wa kuzidhibiti njama za makafiri na wanafiki. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na wakati zinaposomwa kwao aya zetu, qalu qad samina, husema ah, bwana we usituchekeshe sisi, tumeshasikia yote unayosema. Law nasha'u la qulna mithla hadha, kama tunataka na sisi tungesema kama hayo unayosema wewe. In hadha illa asatirul awwalin, si chochote hichi unachotusomea wewe isipokuwa ni hadithi za watu wa zamani. Jeuri yao makafiri. Wadh qalu, katika jumla ya jeuri zao, kumbuka pale waliposema makafiri hao, Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaq, ikiwa hili analo tutaka Muhammad tumfuate ni jambo la kweli, minindika itokayo kwako, fa amtir alaina hijaratan minas samaa, basi tunyeshezee sisi mvua ya mawe, tunyeshezee juu yetu mvua ya mawe. Awi itina biadhabin alim, mvua ya mawe hiyo itumalize mara moja, au tuletea kutoka kwako adhabu yoyote kali ambayo inaumiza maskini. Makafiri hao wanamfanyia jeuri kama hii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo, lakini Mwenyezi Mungu Raufu Rahim, Halimun Karim. Wama kana Allahu liyu'adhibahum, kwa sababu wao hawa walikuwa wanasema maneno hayo wakiwa wakijificha nyuma ya mgongo wako, wakiwa wakijua kwamba kwa kuweko wewe adhabu haiji. Ndio anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu hao, wa anta fihim, wakati wewe pamoja nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum, na pia hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu hao, wa hum yastaghfirun, na hali ya kuwa wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Wama lahum, ni lipi lililowapata wao, Ni lipi walilothibitikia nalo? Ni kinga gani walionayo? Alla yu'adhibahum Allah, hata asiwaadhibu Mwenyezi Mungu. Wa hum yasudduna anil masjidil haram, wakati wao wanawazuia watu kuepusha na msikiti mtukufu wa Maka kufanya ibada. Kwa nini asiwaadhibu? Wama kanu awliya, na wala si wapenzi wake Mwenyezi Mungu. Kwani wapenzi wake Mwenyezi Mungu ni hawa? In awliyauhu illa almuttaqun, hawakuwa wapenzi wake Mwenyezi Mungu isipokuwa wale wacha Mungu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wa makafiri hawajui hilo. Wama kana salatuhum inda albayt, makafiri hawa na wanafiki wao hazikuwa ibada zao wanazozifanya mbele ya Kaaba illa mukaan, isipokuwa ni mbinja, watasliyatan, na kupiga kofi, mbinja, firimbi na kofi. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, Mwenyezi Mungu anaambia basi mtapambana na adhabu kufuatana na kufuru mlizokuwa mnazifanya. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanazitumia mali zao kwa kampeni ya kuwazuia watu waepukane na kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fasayunfikunaha, basi watazitumia mali hizo, watazigawa na kuzifuja. Thumma takunu alaihim hasaratan, kisha zigeuke mali hizo juu yao ni masikitiko na majuto. Thumma yughlabuna, kisha washindwe. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, ila jahannama yuhsharun, kwenye jahannam watazuiwa, watakusanywa, watajazwa. Atafanya hivyo Mwenyezi Mungu liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili awapambanue Mwenyezi Mungu wachafu na waovu, min at-tayyib, waepukane na wasafi na wema. Wayaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, na awakushani kushani wale waovu baadhi yao kwa baadhi, wakubwa kwa wadogo, viongozi kwa wafuasi. Fayarukumahu jami'an, awavurumize wote. Fayajalahu fi jahannam, awachanganyishe na kuwapeleka kwa kundi moja katika moto wa jahannam. Ulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Qul lilladhina kafaru, sema Muhammad kuambia makafiri, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, ikiwa watakoma kufanya ufisadi wao basi watasamehewa madhambi yaliyokushapita. Wa in yaudu, na kama watarejea tena kufanya ufisadi wao, basi faqad madhat sunnatul awwalin, imeshapita hukumu ya watu wa kwanza, na wao watahukumiwa hivyo hivyo, na wao watahukumiwa hivyo hivyo kama walivyohukumiwa hao wa kwanza. Waqatiluhum, wapigeni vita hao enyi Waislamu, msiwaachie, hata la takuna fitna, mpaka usije ukabakia ukafiri. Wayakuna dinu kulluhu lillah, ibakie dini ya Mwenyezi Mungu tu. Fa in intahu, na kama watakoma, fa inna Allaha bima ya'maluna basir, basi Mwenyezi Mungu yote wanayofanya anayaona. Na katika aya hii ya 40 ambayo tumemalizia kwa leo, anasema Mwenyezi Mungu, wa in tawallau, na kama mtaipa mgongo iman, na kama mtaipa mgongo mwongozo wa Mwenyezi Mungu, na kama mtaipa mgongo miujiza ya Mwenyezi Mungu, fa'lamu, jueni, anna Allaha maulakum, Mwenyezi Mungu ndiye bwana wenu. Kwa vyovyote mtakavyokuwa, Mwenyezi Mungu ndiye bwana wenu. Ni'mal maula, bwana mwema, maliki mwema, wa ni'man nasir, na mnusuri mwema, msaidizi mwema, muokozi mwema ni yeye, si mwingine. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.